Kujiunga na wenzao kuzidi kudumisha ulinzi wa taifa letu la Kenya, kuhakikisha kwamba fuo za bahari zetu ziko salama masaa 24, mipaka yetu iko salama masaa 24 na anga letu liko salama masaa 24. Mheshimiwa Rais, mkuu wa gwaride hili ni Luteni Kanali Faith Mwagandi, na ikumbukwe kwamba yeye ndiye mwanadada wa kwanza kutwikwa jukumu la kuwa parade commander wa kuweza kuongoza vikosi vyote vitatu vya jeshi letu. Divisheni ya kwanza chini yake Meja Philemon Kalama, anayebeba bendera iliyo fahari ya jeshi la wanamaji, Luteni Samuel Esugu. Parade RSM Warrant Officer 1 Mohamed Ali. Divisheni ya pili chini yake Captain Edwin Wahumu. Divisheni ya tatu, jeshi letu la nchi kavu, kikosi cha tano chini yake Meja Paul Nyaga Ireri, wakiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe. Divisheni ya nne, jeshi la wanaanga chini yake Meja Douglas Wanjohi Mwangi, akiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe. Parade Adjutant Captain Hewa Mageso. Mheshimiwa Rais, linafuata gwaride la vikundi na nitaweza kuwapisha wenzangu waweze kuendelea na itifaki hiyo.
Inafuata hivi sasa ni gwaride la vikundi ikiongozwa na jeshi letu la nchi kavu 5KR, the Fighting Five, chini yake Meja Kevin Saningo Leyan, Company CSM, afisa mteule daraja la pili Jarso Abdi Dawa. Kikundi cha kwanza chini yake Luteni Duncan Kibor Koskei, wakiwa katika magwanda yao mazito ya kivita.
Chini yake Luteni James Mursia Ngarum wakiwa katika magwanda yao mazito ya kivita. Kikundi cha tatu, Mheshimiwa Rais, chini yake Luteni Esther Mnyazi Mkala wakiwa katika magwanda yao mazito ya kivita. Wanafuata hivi sasa, Mheshimiwa Rais, ni kikosi cha 15 A Company, kauli mbiu yao ikiwa ni Stay High Alpha Raiders. Chini yake Meja Jonathan Toniok, Company CSM, Warrant Officer 2 Ngungu Wakiua. Kikundi cha kwanza chini yake Luteni Ahmed Guracha Halake katika magwanda yao mepesi ya kivita. Kikundi cha pili chini yake Luteni Conrad Kipto wakiwa katika magwanda yao mazito ya kivita. Kikundi cha tatu chini yake Luteni Isaac Kimathi wakiwa katika magwanda yao mepesi ya kivita. Wanafuata hivi sasa, Mheshimiwa Rais, ni polisi wa kitaifa wakiongozwa na Kenya Police Service chini yake Superintendent Lydia Mambo akisaidiana na Chief Inspector Sitene Rotich. Kikundi cha kwanza chini yake Inspector Elijah Mwadori wakiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe. Kikundi cha pili, Mheshimiwa Rais, kikundi cha kinadada chini yake Chief Inspector Florence Mapenzi akisaidiana na Inspector Amina Hanyara Hussein katika mavazi yao rasmi ya sherehe.
Sasa
Ni GSU wakiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe, chini yake Chief Inspector Wesonga Makwari Boniface akisaidiana na Inspector Vincent Korir. Kikundi kifuatacho, kikundi cha GSU wakiwa katika mavazi yao mazito ya kikazi, chini yake Inspector Daniel Ndolo. Wanafuata hivi sasa, Mheshimiwa Rais, ni kikosi spesheli cha kutumia majibwa almaarufu kama K9 Squad, chini yake Chief Inspector Evans Kipsang akisaidiana na Inspector Daniel Siengo. Wanafuata hivi sasa, Mheshimiwa Rais, ni Administration Police Service, chini yake Superintendent Albert Simicha Parmeris akisaidiana na Chief Inspector Lekurtut Julius. Kikundi cha kwanza chini yake Inspector Juma Omar Mwajambo wakiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe. Wanafuata hivi sasa, Mheshimiwa Rais, ni polisi wa kupambana na wezi wa mifugo, chini yake Inspector Alfred Mwoki Sivana wakiwa katika mavazi yao mepesi ya kikazi. Kikundi cha pili, Mheshimiwa Rais, kikundi cha kupambana na majanga yanapochipuka, chini yake Inspector Joshua Mbaye Mutuku wakiwa katika mavazi yao mepesi ya kikazi. Wanafuata hivi sasa, Mheshimiwa Rais, ni polisi wa kuchunga mipaka yetu, chini yake Inspector Kevin Walukana Njali wakiwa katika magwanda yao mazito ya kikazi.
Mheshimiwa Rais, ni askari wa kulinda fuo zetu za bahari pamoja na maziwa yetu ya ndani almaarufu kama Inland Waters, chini yake Luteni Nancy Nyaguthi.
Mheshimiwa Rais, wafuatao hivi sasa ni askari wa kulinda magereza yetu, chini yake Superintendent George Njue akishirikiana naye Chief Inspector Said Betari. Kikundi cha kwanza chini yake Inspector Kanjuri Bogu wakiwa kwa mavazi yao rasmi ya sherehe. Kikundi cha pili, kikundi cha kinadada, chini yake Chief Inspector Rosette Baraza akishirikiana naye Inspector Diana Irungu wakiwa kwa mavazi yao rasmi ya sherehe. Wafuatao hivi sasa ni askari wa kupambana na ghasia magerezani almaarufu the Riot Squad, chini yake Inspector Juma Mhanje. Kikosi kifuatacho, Mheshimiwa Rais, ni askari wa kuchunga mbuga zetu za wanyama, chini yake Warden William Odede Asugo akishirikiana naye Assistant Warden 2 Onesmus Daudi wakiwa kwa mavazi yao mepesi ya kikazi. Kifuatacho ni kikosi cha askari wa kulinda misitu yetu, chini yake Superintendent William Odede Asugo akishirikiana naye Chief Inspector Ali Zuya Hama wakiwa kwa mavazi yao mazito ya kikazi. Mheshimiwa Rais, kikosi kifuatacho ni vijana wa huduma kwa taifa, chini yake Superintendent Mariko Omondi Ogola akishirikiana naye Chief Inspector Charles Safi Mtua. Kikundi cha kwanza chini yake Inspector Said Sebit wakiwa kwa mavazi yao rasmi ya sherehe. Kikundi cha pili, kikundi cha kinadada, chini yake Inspector Evelyn Olu wakiwa kwa mavazi yao rasmi ya sherehe. Kikundi cha tatu, Mheshimiwa Rais, chini yake Chief Inspector William Ojwang akishirikiana naye Inspector Nicholas Mwanzia wakiwa kwa mavazi yao mazito ya kikazi. Kikundi cha nne, kikundi cha kinadada, chini yake Inspector Mary Mugambi Wakiwa kwa mavazi yao mazito ya kikazi. Na kwa kutufungia gwaride hili la vikundi, Mheshimiwa Rais, ni askari wa gatuzi hili la Kwale, chini yake Chief Inspector Joseph Kalumwalewa akishirikiana naye Inspector Abdalla Morandani wakiwa kwa mavazi yao rasmi ya sherehe. Kikundi cha pili, kikundi cha kinadada, chini yake Chief Inspector Mwanajuma Gwaya akishirikiana naye Inspector Magdalene Nduta wakiwa kwa mavazi yao rasmi ya sherehe. Tuwasindikize askari hawa kwa makofi tafadhali, kwa kazi nzuri wanayoifanya.
Mheshimiwa Rais, ni zamu ya bendi za majeshi ya ulinzi kuweza kuondoka uwanjani hivi sasa baada ya kutekeleza wajibu wao siku ya leo, chini yake Captain Simon Mwaganda, Senior Drum Major, afisa mteule daraja la pili Paul Nzimbi, wakiondoka uwanjani baada ya kuletea mziki uliopangwa ukapangika katika makala ya mwaka huu